Bwana, kuna mdada alinitafuta na alivyonitafuta lalamiko lake kubwa ilikuwa ni kuchukuliwa kwa baba watoto wake. Kwa mujibu wake kwamba baba watoto wake amechukuliwa na mdada mmoja hivi anakaa Kinondoni, maeneo yanaitwa Sogodo, ambako huko Sogodo kwa mujibu wao wenyewe ni eneo ambalo lina mambo mengi. Anakwambia wahuni wako huko, wavuta bangi, wanaojiuza, wanaofanyaje, yani kuna mambo mengi mengi tu katika maisha yetu ya Uswahilini, yani sehemu ikiwa na mambo mengi nafikiri mnanielewa. Sasa anadai mume wake amepata mwanamke huko na huyo mwanamke ndo amesababisha mpaka hamuoni mume wake kwa wakati, wala watoto wake hawamuoni baba yao kwa wakati, kwa mujibu wake. Kwa hiyo ndo akawa analalamika kwamba kuna huyo mtu ambaye amembeba baba watoto wake. Sasa msikilize mwenyewe akiwa anaelezea jinsi baba watoto wake anavyodai kufanya nini, kuchukuliwa.
Yaani mtu ambaye tunajuana, tunasalimiana, tukimpeleka mtoto wangu shule na baba watoto tunasalimiana vizuri. Baba watoto akawa anapenda sana kwenda huko Sogodo. Nikaja kuambiwa mimi nikabidi nimwambie baba Amiri, kwa nini unaenda Sogodo wakati kule Sogodo kuna kila aina ya starehe, kuna kila aina ya kitu, mashoga kule, vibaka, wezi, kila kitu huko Sogodo.
Huko Sogodo.
Unafata nini? Unanitia mimi aibu. Baba yule aliruka futi 50, mimi siendi kule, siendi. Kesho yake tena unasikia naenda. Sasa siku ile nimekaa, mtu ananiambia je, Mamili, Bamili kalala kwako? Nikamwambia Bamili anakaa kule juu, njoo huku ufuatilie baba Amiri anachofuata. Kwenda kule siku ya kwanza kabisa nikamkuta na huyo mwanamke wamekaliana hivi na hivi. Kufika pale mimi sikuuliza. Nilipofika pale mimi nikamvamia baba Amiri. Kumvamia baba Amiri nikamwambia kila siku nakataa Sogodo uji. Leo hapa unafuata nini? Oh, nenda zako. Sijui nini. Tukaanza pale kukorofishana ugomvi ugomvi, mimi rafiki zangu akanirudisha nyumbani. Tumekaa kaa, tukaja tukagombana tena huko huko Sogodo huko. Sogodo unafuata nini? Wewe niache. Kwa nini unanifuatilia mimi na maisha yangu? Nikamwambia lazima nikufuatilie kwa sababu wewe kutwa ni Sogodo, kutwa Sogodo. Basi kukaa siku hiyo baba Amiri tumegombana, nikaja mimi nikamwambia baba Amiri, wewe unatembea na mwanamke, wewe mwanamke mimi nishamjua, tembei naye. Nikamwambia kama siku mimi mbona nimekukuta naye pale, wewe tu wivu wako, wewe unajiendekeza sana wewe mwanamke. Tukaja tukakaa, baba Amiri akaja akaomba msamaha mwezi wa 12. Kuja kuomba msamaha mwezi wa 12, mama Amiri nisamee, alienda kule kwa shemeji yangu akatupatanisha. Basi maisha yakaendelea, na mimi kule nikamwambia hamna kwenda, na kweli Sogodo akawa haendi.
Sogodo huko.
Kwenda
Sogodo Dar es Salaam hii kuna Sogodo.
Sogodo hapo Msisiri, lana zote unazozijua.
Sio mbali.
Na hapo Sogodo.
Hapo Sogodo.
Yaani watoto wadogo wamelaanika.
Huko Sogodo.
Yaani wadogo wembamba, wengine wanasoma, ukimwona huwezi kujua huyu anasoma.
Watoto wadogo wamelaanika. Hivi kuna
Wanafanya nini huko?
Wana
mzee wangu mmoja alishai kupita maeneo ya Sogodo, mpaka kuna mtu akasema, "Ai jamani, mimi nataka niangalie Sogodo yuko vipi." Akamwambia, mama, usije ukasubutu.
usubiri ukaenda.
Mimi nishai kumuona mtu anatoka chumbani wa mnyama anaingia chooni kama alivyozaliwa Sogodo.
Huko Sogodo.
Na mabibi, sio vijana, mabibi, wadada, watoto umo kote.
Hawaogopi kitu chochote. Mtu uko yaani huko kumeshindikana, laana tupu.
Imeshindikana, laana tupu. Huko ndo Sogodo.
Dar es Salaam hii
Jamani, hapo yani hapa na hapa sio mbali, hapo chini.
Hapa hapa.
mtanipeleka au watatukimbiza?
Usijali, kwenda tu. Watu kimeza wanaanzaje kwanza? Hawawezi.
Nakwambia sasa hivi ndio ukienda jioni mama, huko ndo kumenoga. Ukisikia nyumbani kumenoga, huko oya oya.
Yaani sasa hivi nakwambia
We.
Kauli ya mbiu ile nini wanasemaga waume zao ndo mabwana zetu.
Waume zao sisi ndo madanga zetu.
Edi wanakula vichwa hadi vya 1500, vichwa vilivyooza wao twende. Waume zao ndo mabwana zao, ndo mabwana madanga yetu.
Waume zao sisi ndo madanga yetu.
Na hatuwaichi tu, wanakuja wenyewe. Tumekuja na baba Amiri mwezi wa 12 voomba msamaha, yameisha. Ghafla tu ile tarehe 31 ile mwaka mpya, watoto waamshe watoto, mimi nitakuja.
Mwaka mpya.
Nikamwambia haya. Kweli mimi saa 5:54 nikawaamsha watoto wangu pale, tumekaa tunasubiri mwaka mpya.
Mnasubiri mwaka mpya.
Kweli saa 6:01 mimi ikabidi Baba Amiri nimpigie simu. Baba Amiri, vipi mbona mpaka sasa hivi hujatokea? Ah, mimi nalala nimechoka. Kumbe ndo siku wamerudiana na huyo mwanamke tena.
Tume.
Wamerudiana ndio huko mapenzi moto moto tena, anazunguka kwa huko nyuma anaondoka. Basi nilivyo kwa nimekaa ile siku ya Jumatatu ile ya kufungua shule ile, alisema atakuja mwaka mpya akuja, akaja saa 3, lakini mimi alivyokuja saa 3 machali alinicheza tu, nilihisi kitu, huyu katoka kulala sehemu.
Sasa kwa hiyo kwenye mwaka mpya hakuja sasa.
Avokuja asubuhi, mke wangu, mke wangu, mama Amiri wangu, mimi namwangalia tu. Tarehe ile Jumatatu siku shule imefunguliwa ile, ndio mtu akanipigia simu, mama Amiri haraka njoo.
Fanya haraka na hapo na sio mbali, mimi ikabidi chapu niende kwenda, namkuta baba watoto wangu ndo anamwaga yule mwanamke. Oh, anamwaga baadaye mimi ndo natokea.
Anamwaga.
Baba Amiri kuniona mbio kakimbia. Kikili kikili, kabidi mimi nimkimbize nipige makelele. Yule baba akasimama, kusimama, oh mama Amiri unanitia aibu, twende tukaongelee nyumbani kwa mama. Nikamwambia sitaki. Mbona umetoka kulala wapi? Kwa nini baba Amiri unanifanyia hivi? Kwa sababu mimi ndo namfulia, napika, Kwa nini unanifanyia hivyo? Tukaongelee nyumbani. Mimi sikukubali. Basi yule baba katika kukunjana naye, yeye mwanaume kanipiga ngumi, mimi nikaanguka chini. Ndo kaka mmoja hivi akaja na wajua, akaja kawamulia, ndo yule baba akakimbia. Kukimbia bwana yule ndo akaja kwa mama yangu. Kuja kwa mama, oh mama Amiri sijui ni nani. Mama akamwambia unataka kwa nini wewe una mwanamke karibu na mama Amiri wanajuana, lazima ugomvi ufanye nini? Utokee kila siku. Na yule anatamba Msufini kutwa, nimemchukua na nimemchukua, na kweli sasa hivi kamchukua, wanaishi wote na akazoea kuchukua wanaume za watu. Wenyewe wanangu walikuwa na mapenzi na baba yao mpaka sasa hivi watoto wakikaa, mama baba wapi? Naambia baba hayupo. Mama baba kashaenda kwa firasha. Mama yule pale Amiri anaelewa. Mama mwenyewe kuna siku alikutana na mimi na niko na watoto wangu, niamkieni mama yenu wa kambo.
Anawaambia watoto.
Anawaambia watoto wangu, mimi kama nikajua masiala tu. Ndo siku nikachekecha, kumbe kweli ndo alivyo. Yaani udada ndo alivyo. Yaani ndo alivyo kabisa. Soko mzima la Mtambani hapo hakuna aliyembakisha, wote amewafeka. Mpaka mtu unaogopa hata kwenda hospitali, ukijisikia tu homa una vioma tu unaogopa. Na juzi hapa ndo ikabidi, juzi hapa ndo tumetoka. Mwanaume wangu kaja ile Ijumaa kanidanganya danganya pale, kumbe muongo dagea. Ndo alikopo siku hiyo kaenda kule kwenye family friend, kabeba nguo zake chi kaondoka. Mtu ndo anakuja kuniambia, Maamili unalo? Sina. Nenda haraka baba watoto wako paka alipohamia. Twende kwenda Dagea ti na mkuta ndo anafua nguo za baba Amiri. Sio siri, mimi sikukubali. Ujiji huko Mwananyamala, ngumi zikalika, ngumi ngumi, watu wakaja kuamulia.
Umepigana naye?
Nikapigana na nikamwambia wewe si unakataaga?
Wewe si mjamzito na kwa?
Nimepigana, imebidi tu nipigane.
Mpaka watu wanamsifia dada mjamzito, lakini anaruka vipi?
Ngumi mpaka watu wamekuja. Watu wamekuja pale wanamwambia hata kama huyu ni jirani yako lazima mtu hawezi kukubali. Kwa nini unatembea na baba watoto wake? Kule watu kuamulia kweli kujifika mida saa 8 baba watoto wangu ndo anakuja na polisi anawaonyesha nyumba yenyewe ndo hii hapa. Mimi nikakamatwa. Nilipofika pale sio siri, askari pale walinishambulia, walinichamba, mimi sikubakishwa. Kama wewe bwana wako una alama gani na huyu kama bwana wako? Nikamwambia mimi sio kama na alama naye, huyu tatizo mimi na yeye tunajuana. Na kama tunajuana hapo aina haitokaa vizuri, lazima ugomvi utokee. We mwanaume kati ya huyu na huyu nampenda nani? Nampenda huyu hapa, Ashafa ndio mke wangu mpya. Mimi nikabwagwa, akanitelekeza pale kituoni. Mamangu mdogo sasa jioni kama hii saa 12 inaenda saa 1, mamangu mdogo ndo akaja pale kituoni. Lakini Dagea hana maendeleo yule mwanaume, hela zote anamaliza virasha. Yule pale anajulikana kwa uchawi, anatufanyia paka familia yangu sasa hivi baba yao hawamuoni, hata akija hawezi kuwa nao, yuko kabisa sana kule. Yaani kama Samia Suluhu kweli, kama kwenye mambo yesu ya nini anaingilia kwenye mipaka kwenye nini hadi na hili wanafanya familia zetu ziharibike hawa wanawake wa nje. Na lile jana ni bigi mama hilo, hata baba watoto wangu tofauti, linene hilo libibi mkubwa sana.
Mnene.
Ukienda Msufini huko Sogodo ukiuliza,
Kwa hiyo alikuwa yuko na mashoga zake wakiwa wanaelezea jambo hilo la huyo shoga yao mume wake kuchukuliwa na huyo mtu ambaye yuko huko Sogodo. Mashosti na wenyewe tena wanachombeza.
Yaani wewe ukisikia kashindikana, kashindikana haswa. Bonge la mtu hasa. Sasa ndio hivyo, na anatamba kabisa yeye na bwana yake nampeleka oya oya.
yani yule baba, yani kila mtu anakuambia yule sio akili yake, azoea kuwapumbaza wanaume.
Kwa sababu siku ya mwisho ulimkuta na dawa za kienyeji kwenye kichupa, anaambia hizi kanipa ili nikizitumia nikuone wewe kama nini sikupende.
Na maji kombe lile.
Mwanaume anamwambia hivyo. Nimepa vile vichupa vya PPF vile na maji.
Mimi nashangaa muda mwingine akili yangu inarudi, alikaa na mdogo wake.
Na mdogo wake kasema ni vichupa nikitumia maji nikioga nikuone mama hivi kweli jamani. Wanawake wapo jamani.
Hata wifi yangu mdogo mkwe wangu alisema, akasema baba Amiri kuna siku mama Amiri baki nishampelekea sana mashtaka. Akasema mama Amiri yule mwanamke, hata wifi yako alimwambia baba Amiri, mimi mwenzenu mama Amiri namuona yani mweusi simpendi kama nini, huyu mwanamke ananing'ang'ania nimuoe, yani sijui hata nifanye nini mimi.
Madawa.
Alafu huyo kwa Bamili anambemenda kusema kweli. Bamili ni mdogo, yule ni mkubwa. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini, lakini siku yote tulipoingia titi for tati tukaonana, nikamwambia wewe si mkubwa wewe. Leo hii kweli kwenda kumchukua yule mtoto mdogo kwenda kumvulia nguo hivi uone aibu? Uone aibu? Tukamuuliza, mimi nilimuuliza, akatokea kuna mwenzie huyo Mamushka.
Anajibu. Anajibu basi.
Anaitwa Mamushi.
Sa Mamushka make kaja akatufungia nani mavitunguu juu. Nani si Mamushka? Mapande mawili. Alipokuja dada alichokosea huyu hapa, angeenda serikali za mitatu. Kamwambia bibi tafadhali. Wewe sasa hivi ungesikia bwana wako yuko guest ungeenda polisi.
Si ndio hapo?
Lazima huko ungeenda kuruka majudo. Ndio na sisi ndio maana tumekuja hapa, kaambia tutoke na vitunguu vyako Mamushka wewe, sisi tunaongea na huyu huku.
Na kumbe hao wanaongea juzi yake wametoka kulishwa ugali kilo 5, samaki wa 20,000 mafungu yale, kachumbari 10,000.
Kachumbari ya shilingi 10,000.
Na nani?
Na huyo bwana huko anasubiriwa alete madaftari ya mtoto, huko kapikwa ugali nini, shughuli ya ugali ya kilo 5.
Na huyo baba Amili ndio alifanya kufuru. Samaki wa 10,000 bia. Kwa hiyo wale watu waliokuja wakatuvamia sisi siku ile si mdananda. Ehe, kwa hiyo ashalishwa jana. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanamtetea mwenzao, lakini mwisho wa siku nikamwambia wewe ni mkubwa, usipende kugombana na watoto wadogo.
Wanatetea.
Kwa hiyo anakaa Sogodo.
Sogodo huko ndo kulipolaanika.
Amehamia Mwananyamala Ujiji.
Kipanga leo na mia leo, kesho bwana wako huna.
Haki ya Mungu.
Ehe.
Na mchana ile pale Milindimo alipotupigia simu, si unakumbuka?
Nakwambia panga kule bachela labda.
Kasema kuna fumanizi limetokea.
Ndio.
Uko Sogodo.
Mwanamke kaenda kumfumania mumewe huko kwa Sogodo saa 7.
Leo hii.
Leo saa 7 ya leo.
Sogodo hatari.
Sogodo huko hatari.
Lakini yote tisa jamani, ni mtu mzima. Kwani unapenda kugombana na watoto wadogo?
Bibi.
Kwani unapenda kuchukua wanaume waenzie jamani?
Bibi.
Hii ni tabia mbaya jamani, yule bibi amfai kabisa baba Amili.
Kwanza ana mtoto.
Tabia mbaya wewe, kila wanaume wenzio tafuta wako, chukua hata mgomba ule ukauumbe ndani atokee binadamu. Lakini sio hivyo mambo unatuletea wewe, mambo meusi kabisa.
Mambo meusi. Sasa hivi mtu mwache na mume wake alijilimbwase.
Hapo
Ni mapadri wachungaji jamani, mumuombee baba watoto wangu abadilike jamani. Kila ameendekeza madawa ya kishetani. Naomba mumuombee baba watoto wangu abadilike, alee watoto wake.
Alikuwa anakupenda
Mwenyewe baba watoto wangu alivyokuwa ananipenda, anajali watoto wake, lakini sasa hivi ananiona baba Amili kama anijui.
anaweza akapitana naye hivi akamtema na mate.
Hivi ananitema mate huyo baba kama
huyo baba?
Anamtema hadi mate kama
anijui, ananitema hadi mate.
Tena ndio maana unaning'ang'ania, mimi si nimekwambia.
Lakini baadaye anakaa na kusema mama Amili sijui nimemfanyia nini, yani sielewi yule yule mwanamke. Yani baadaye anakuwa kama binadamu, baadaye anabadilika.
polisi kule anaulizwa unampenda nani, ndo kakana mimi mke wangu huyu bwana, mimi mke wangu huyu. Dada, muogope Mungu, maisha yenyewe mafupi jamani. Muogope Mungu.
Na unavyoona wewe mtu mzima, sikalogwa wewe.
Kalongwa baba Amili sio akili yake, akili ya madawa ile pale, akili ya madawa kabisa.
Mwenyewe alikuwa anakupenda.
Mwenyewe alikuwa ananipenda baba watoto wangu, mashemeji zangu wote, lakini mwenyewe ananipa moyo. Mashemeji zangu wote wanaonijua wananipa moyo, shemeji wewe tulia tu, atakuja mwenyewe.
Yule madawa ukisema jamani, yule madawa maana ukisema jamani buzi na wewe ile joka loliua juzi.
Alienda kulinyu.
Joka gani?
Joka juzi Jumanne nakwambia joka mlangoni nakwambia. Bahati nzuri dadangu alikuwepo kuchukua nani mkoleo buu, joka kuuliwa.
Alafu ukiambiwa joka kaacha kiwiliwili kichwa kimekimbia kati kati.
Kubwa.
Hey, ndo uone.
Kweli kabisa naongea.
Yaani vipi?
Yaani lile koleo sikampiga hivi kati, nyoka kaacha kile cha mkia kile cha katikati cha mkia kile cha kichwa kakimbia.
Kichwa hata kilipokwenda.
Huyo nyoka huyo, jamani tumuogope Mungu.
Kweli kabisa.
Alikuwa yuko ndani kwako?
Alikuja mlangoni pale uani nyumbani ile natoka tu mama nyoka, joka jeusi nakwambia. Dada yangu ndo alivyotoka huko na koleo kwa kichwa kimekimbia, kiwiliwili kimebaki. Watu kazi ya fira hiyo mama Amili jiangalie.
Kwa hata mjui kichwa kimekimbia.
Kichwa hata kimelipokimbilia tujui kimekimbilia hapa.
Maana yule pale anapoonekana yupo kwa mashambulizi. Yule kwa mashambulizi kutuma nani? Nyoka, alafu kichwa kinakimbia kiwiliwili kinabaki. Usifanye mchezo jamani. Hiyo shughuli ndefu hiyo. Yaani hiyo uache kazi ufanye kazi.
Shughuli pevu.
Make inaitwa hiyo kazi kazi au kazi maandazi. Make hiyo sio maandazi. Naona sambusa za nyama. Hatari. Yule dada shoga yangu hana raha kila siku.
Sasa mimi nilipata bahati ya kuzungumza na baba watoto wa huyu dada.
Kwa sababu yule huyo dada ambaye ndo anatuhumiwa yeye kuchukua baba watoto wa huyu alikataa kuzungumza, japo nilifika mpaka nyumbani kwao nikakutana na mamake mzazi, ambaye mamake mzazi alisema huyo ambaye amekuja kulalamika alishamuumiza mtoto wangu, amemng'ata kwenye ziwa, amemng'ata na hapa kwenye bega kwa sababu ya huyo huyo mumewe, na wamepelekana mpaka polisi na mume amemkataa mbele ya polisi. Sasa yeye tena anataka nini? Kama huyu mwanaume ameshamkataa huyo baba watoto wake, yeye anataka nini kwa mtoto wangu? Mama aliuliza hivyo. Lakini hata hivyo nilizungumza na mume mwenyewe huyo mwanaume ambaye ndo ameibiwa huyo, akasema yeye sasa hivi anampenda huyo mwanamke aliyokuwa naye, huyo mama watoto wake wala hamhitaji kwa sababu sio mkewe, hajamuoa, ni mwanamke tu ambaye alizaa naye. Kwa hiyo yeye anachokifanya analea tu watoto wake, lakini hana time na huyo mwanamke, yani hana habari naye. Akawa anasema yeye anamtaka huyo mwanamke ambaye ndo yuko naye sasa hivi, ambaye ndo huyo mwanamke anapigana kwa ajili yake, huyo wa Sogodo. Kwa hiyo ndo hivyo, unajua mtu unapokuwa na mahusiano na mtu alafu akaamua kuwa na mahusiano na mtu mwingine, ikifika kipindi inabidi tu ukubali, kwa sababu kiukweli mtu akishaamua kwenye nafsi yake ameamua. Kama baadaye ndo ataamua kurudisha moyo arudi kwako, kama utaamua wewe kumpokea, kukubali kuwa naye, huyo sasa ni wewe mwenyewe. Lakini kama ndio mwenyewe na wewe utakuwa una akili yako, utachekecha, utaona kwamba basi inakuwa basi, si unajua tena wanasema sitaki mwenzie basi. Kwa hiyo ikifika kipindi kuna vitu lazima mtu ukubaliane navyo ili maisha yaendelee, kwa sababu kung'ang'ania, yani kutaka kung'ang'ania, yani kwamba uwe naye, maana utapigana, utapambana, utaenda kwenye hekaheka, mwisho wa siku utafanya nini? Utajidhalilisha. Madam mwanamume ameshaamua, ameshaamua basi. Mimi mwenyewe baadaye nilimshauri nikamwambia, kwa jinsi mume wako anavyoongea anaonekana tayari ameshaamia, yuko mapenzi yake yako kule, anampenda yule na ndio yuko naye. Kwa hiyo kama unaweza kuendelea na shughuli zako, endelea na shughuli zako, endelea na maisha yako. Huwezi jua Mwenyezi Mungu labda amekuwekea mtu mwingine mbele, mtu wako ambaye ni sahihi kabisa, ambaye ndo anakufaa kuliko huyo ambaye unamng'ang'ania sasa hivi. Kwanza masuala ya mwanamume kuondoka kwenda kwa mwanamke mwingine afu kurudi kwako kukurudia wewe, kuna vitu vingi sana. Ndio mtu anaambiwa anaenda huko atakutana na maradhi, mtu anaenda huko anaenda kupata mabalaa mengine. Ya kazi gani? Kama mtu ameshaachana na wewe, huwezi jua, anakuambia alikuepukalo lina kheri na wewe. Madam anaangalia watoto wake, analea watoto wake, basi maisha mengine lazima yaendelee. Kwani lazima jamani? Mambo mengine anakuwa sio lazima sana sema, lakini najua moyo wa kupenda. Unajua mtu ukiwa unampenda mtu afu ikatokea hivi, unaumia, unahangaika, unajaribu kupambana kutaka ili uwe naye kwa sababu unampenda, unamhitaji. Lakini sasa ukiona mpaka mwanamume polisi anaenda kukataa kwamba simtaki, unamtaka huyu, yani lazima uelewe. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.